Block 89.
Au katika no comment hapo hapo. Huyo ambaye yuko naye saizi vipi? Hatumfahamu.
Oh, humfahamu?
Yeah, mi simfahamu mimi hapa.
Okay.
Nataka unajua pia na kuna watu ndio wanamsikiliza leo Dogo Janja kwa mara ya kwanza kwenye Block 89.
Yeah. Kwa hiyo nataka nichane mkeka, sio?
Tu exclusive fulani kule. Inabidi wapate. Tuko live Dubai, Kenya wanaangalia
Nakubali.
Nataka nichane mkeka, sio?
waone.
Chana mkeka baba.
Hey!
Amini niko kwenye mahusiano.
Aha.
Yeah.
Unajua mimi ni mkaka mwenye
Koti
Lazima
future.
imefanyaje?
mbwembwe hizo, mbwembwelization.
Koti imefanyaje?
Mapenzi.
Ni mkaka mwenye future.
Yeah.
Aha.
Na wakaka wenye future ni watu ambao wanapenda kustick kwenye mahusiano moja. Kwa hiyo I'm in love.
With who?
Yeah? Anajijua.
Mbona yule aliyopita tulikuwa tunamjua?
Yaani wanachokitaka wao ni kwamba
Sio kama kitu.
Hey.
Mimi.
maelezo kidogo ya girlfriend ambaye uko naye.
Yeah.
Iko ndo mashabiki. Unajua bana chief, mashabiki wanataka kujua
Yes.
Idea.
Najua.
unavaaje, unakaa wapi, una date na ndio hicho anachotaka kukijua.
Au unataka tupe no comment na sisi?
Mimi siwezi kuwapa no comment.
Yeah.
Haya.
Kiukweli niko kwenye mahusiano. Ushaelewa bwana eh? Na itapofika muda sahihi wa mimi kumleta mbele ya uso wenu, huenda siku nikawa surprise nikadondoka naye tu.
Nakubali, nakubali.
Kwa hiyo so issue. Mimi ni mtu ambaye so muoga. Mimi siogopi kwa sababu sichepuki, sijawahi
Ni mtu maarufu
Asa Janja.
chepuka.
au sio mtu maarufu? Ni mtu
Si mtu maarufu, ni mtu ambaye anaishi katika low profile, ni mtu ambaye hayupo katika spotlight kabisa.
Janja.
Na ndio maana tena kuwa ni ngumu sana, hata kazi yake pia haimruhusu kuwa kwenye,
mitandao
Asa
yes.
kujulikana.
mahusiano yako kidogo, back in the days bidada yetu Irene aliamua kubadilisha dini, akakufuata upande wako wewe.
Yeah.
Vipi kwa sasa hivi mko dini moja na msichana ambaye una date naye, au na yeye atakuja kubadilisha dini akufuate bro?
Hawako dini moja.
Na jina tutabadilisha pia.
Ngoja tusikie hapa. No comment.
Maana mara kwanza ilikuwa Sheila.
Sasa hivi sijui itakuwa nani?
Itakuwaje tena chief?
Leila.
Kajifuta kidogo usoni. Naam. Naam.
Niombeni kwa Mungu, mimi ni kijana mdogo napitia maswahibu mengi.
Na barabara.
Kwa hiyo tunambadilisha dini na huyu.
Inategemeana mtu na mtu sasa.
Mtu na mtu.
Lakini ni dini, mko dini mbili tofauti.
Mtu na ntue.
Of course.
Yeye ni Mkristo.
Of course.
Mlisha discuss hilo swala la dini kuhusiana na swala la kubadilisha kwa sababu tayari mpo kwenye mahusiano.
Panapo future pashindikani kitu.
Ila wewe kubadilisha unaweza.
Unajua kitu kikubwa kwanza?
Wewe unaweza kubadilisha Dogo Janja?
Ila Jonijo labda unaenda mbali huko, pengine hawana plan, bado hajawa na hiyo plan ya ndoa.
Hauna plan ya
Kitu kikubwa kwanza ni kuplan future na mtu.
Hit and run.
Yeah.
Unajua eh?
Yeah.
Hivyo vitu vingine waga vinafuata tu. Unaweza ukaoa afu mambo yakawa tena sio. Kwa hiyo kikubwa kwanza lazima kidogo mstick kwenye mahusiano, mjuane, mfahamiane.
Yeah.
Unaona mzee, kuna mtu kakaa na mtu miaka 9 machongozana, machongozana.
Anachukuzana nini?
Kwa hiyo wale hawakoseagi, huwezi amini. Wewe kwenye mahusiano mwaka miaka 2 ndoa kidogo inakuwa ina matashtiti. Lakini sometimes Mungu anaweza kuonesha mfanano wako mapema, na ndani ya miezi 2 3. Kwa mfano mimi mtu ambaye niko naye sasa kabisa naiona future.
Yeah.
Ni mtu ambaye anaweza aka feel chochote ambacho niko naye, na ni mtu ambaye yuko comfortable kuniambia chochote.
Block 89.